Media, we maximize your potential.
Mambo vipi, mambo ni aje? Ni Jigro jina tena na hapa ni Mbella Media. Tunaendelea kukiwasha ile kinomanoma nyuma kamera niko na Mr. Brother G. Tunaendelea kukiwasha. Kama huja subscribe hakikisha una subscribe mara nyingi sana, like, comment pia share wapendao ili nao wapate kile unachokipata wewe kila siku ndani ya Bella Media. Kama unavyoona bwana, hii siku ilitarajiwa sana na ni siku moja ya kibabe sana. Pembeni yangu hapa unaona ni vijana fulani hivi amazing sana, suti za bei. Yaani mimi mwenyewe siwezi hata kugusa. Ukigusa una yani kama kisu. Tapigwa kisu. Nadhani mnawajua. Pembeni yangu kuna Bido Star, lakini pia kuna meneja wapi anaitwa Sosafi. Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Uko fresh?
Poa.
Umependeza sana.
Asante sana.
Unajisikiaje siku ya leo? Unaona umeng'aa, umependeza. Yaani hii inaonyesha kwamba ulitarajia.
Niseme kwamba kujiamini kupo na kupendeza ni kawaida yangu. Nafikiri hiyo inajulikana.
Yaani wanakujua
ya kitu kama na hicho. Kwa wala watu wasishangae sana. Yeah.
Sosafi, naona nani kijana amependeza sana. Unaweza ukaniambia gharama, maana we na yeye hapa itakuwa ni malaki malaki laki milioni.
Naamini kila kitu kipo wazi. Kila kitu kipo wazi. Huku kupendeza ni kawaida yake.
Okay.
Kwa sababu ukiangalia meneja wake ninazingatia kila muda. Kwa kupendeza ni kawaida ya.
Okay.
Kuhusu gharama ipo wazi. Yaani hapa nisipokawia sana kwa hesabu za haraka haraka imefika kwenye 200,000 na uchafu.
Yaani hiyo ni haraka haraka, bado sasa kichwani sijui nini hivyo vingine mtajua wao.
Watajua wenyewe, si wanajua kila kitu kipo wazi yes.
Okay. Labda ungetuambia tujiandae vipi au we mwenyewe umejiandaa vipi kuhusiana na hili swala?
Mimi niseme hili swala niambie tu mashabiki zangu wakae mkao kula kwa sababu mimi ni uhakika.
Okay.
Kwa sababu naamini ambacho mimi nakifanya. Siku zote mtu ni kujiamini. Kwa niseme kwamba ni watoe wasiwasi tu, wategemee tunzo tunayo na tutatamba nayo.
Na tunatamba nayo.
Yeah.
Makofi mengi sana kwake, nadhani unayapiga hata kimoyomoyo. Brother Sosafi, wewe kama meneja unajisikiaje au utajisikiaje baada ya kuondoka hiki ambacho mmekileta na familia nzima? Naamini kabisa Mwenyezi Mungu amebariki pia. Utajisikiaje kama mkiondoka nacho?
Mimi itakuwa ni furaha, pia itakuwa ni moja wa ndoto yangu kwa sababu ni kitu ambacho nilimwekeaga mdogo wangu ahadi, msanii wangu. Nimwambiaga kwamba mimi nikisimama hivi nanyosha kila kitu. Yeah.
Lakini pia unajua kwenye mashindano kuna ile kushindwa na kushindwa. Vipi sasa ikitokea ile bahati mbaya isipoangukia kwenu? Yaani bahati mbaya ikiangukia kwenu?
Mimi nina uhakika wa kushinda, lakini kwenye mashindano kuna kushindwa na kushinda. Kwa nitakubaliana na yote, lakini mimi nina uhakika wa kushinda.
Una uhakika wa kushinda.
Yeah.
Naona pia mmekuja na familia. Unaweza ukatutambulisha labda?
Bila kwenda kwa haraka haraka tu nisiwacheleweshe, huyu hapa ndio sister.
Okay.
Sister yake Bidobido, sister yake Sosafi, huyu ndo mama mzazi wa Bidobido na yule ndo baba mzazi wa Bidobido.
Okay.
Pia unaimuona hapa ni mdogo wetu.
Mdogo wenu Okay.
wa mwisho.
Karibuni sana, karibuni sana. Sidhani kama itakuwa vibaya kuwasalimia wazazi. Jambo.
Jambo, habari za hapa?
Nzuri sana. Karibu sana kwenye sherehe.
Asante sana.
Unajisikiaje kuja kushuhudia tukio la mdogo wako leo?
Najisikia furaha sana tena sana.
Ilikuwaje alivyokuwa alikualika au alikualika kwa namna gani?
Aliniambia dada, leo tuna sherehe yetu kubwa. Kwa hiyo ningependelea zaidi sana na wewe uwepo, tunaenda kunyanyua vitu vyetu huko. Nikamwambia haina shida kakaangu, na mimi nitawajibika kama dada yako.
Okay. Mamake ya Bidobido Star. Kijana wako ni msanii afu bado ni chipukizi lakini pia ni mdogo kiumri. Labda kwako wewe utajisikiaje leo mtoto wako akiwa yani ndo msanii wa kwanza ambaye bado ni chipukizi afu akaondoka na kile kinachomstahili?
Tajisikia vizuri tu, tafurahi sana.
Okay.
Kwa sababu ni ndoto yake.
Labda sababu ya wewe kuja hapa nayo ni kwa ajili ya kumsupport au kwa ajili ya na vingine ambazo?
Ni kwa ajili ya kumsupport tu.
Okay. Labda kuna kufeli na kufaulu. Upokeaji wako utakuwaje kwenye swala zima la wewe akifeli?
Nitashukuru kwa kila jambo.
Okay.
Kwa sababu ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anaamua.
Anaamua. Asante sana. Baba mkubwa. Naona umevalia kofia, inamaanisha kwamba wewe ni Muislamu. Salamu alaikum.
Waalaikum.
Karibu sana katika shughuli yetu leo. Mtoto wako leo anashindanishwa na wasanii wengine, labda utajisikiaje kama mtoto wako akichukua kombe leo?
Kile kinachomstahili.
Nitashukuru.
Okay. Labda hakuna changamoto yoyote ambayo anapitia huko ambao unaona labda ikakufanya wewe uone kabisa huyu mtoto hatakiwi kuwa hivi?
Ndiyo, sijashuhudia, lakini kama nitashuhudia ninaweza nikawa na changamoto fulani. Ila bado sijaona.
Haujaona changamoto?
Ndio.
Unaamini katika kipaji cha mtoto?
Kuamini?
Yaani unaamini katika kipaji cha kijana? Kwamba anaweza?
Ndio, ni mapenzi ya Mungu. Mungu akimwezesha ataweza.
Okay.
Haya.
Hii ni familia, lakini pia itakuwa ni kinyonge sana nikimsahau brother, mtoto kijana wa mwisho. Unaendeleaje?
Niko poa.
Uko fresh?
Yeah.
Unajisikiaje kuwa hapa leo?
Najisikia vizuri sana.
Okay. Karibu sana.
Asante.
Hii ni familia jumla kwa ujumla, na mimi ni G Glory Gina, na nyuma kamera niko na Brother G, tukiendelea kukiwasha ile kinomanoma. Kama huja subscribe hakikisha una subscribe mara nyingi sana, like, comment, pia share kwa wapendao ili nao wapate kile unachokipata wewe ndani ya Bella Media. Thank you. Bye bye.
Bella Media, we maximize your potential.